Yesu asifiwe. Mungu akubariki kokote uliko. Ni mtu wa Mungu Gwayemba, Gwayemba the prophet, the proto one. Natamani niweze kushare na wewe jambo kidogo. Kuna jambo ambalo limezungumziwa sana la kuhusiana na Goodluckgospel, mwimbaji ambaye ameonekana akichoma gari, na watu wengi wamekuwa wakiniuliza, mtumishi, unalizungumziaje jambo hili? Wewe ni nabii wa Tanzania, mojawapo ya manabii vijana ambao wanainuka kwenye nchi hii, unalizungumziaje jambo hili? Na mara ya kwanza mwanzoni nikasema siwezi kuzungumza lolote mpaka nisikilize pande zote mbili, au niweze kusikia yeye anazungumza kwa nini amefanya hivi. Najua wakati mtu anafanya kitu umsikilize. Biblia anasema pia mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anahukumu kwa kusikiza pande zote mbili. Kwa hiyo nikabadilika kumsikia, lakini baadaye nikabadilika kumsikia nabii mkuu, sababu nilikuwa na mashaka na wasiwasi, labda kuna jambo lilikuwepo katikati, nabii mkuu anaweza akalielezea, au alimpigia simu kwa jambo hilo, labda njoo uchukue gari lako au la, na yeye akuja kulichukua, labda alizungumzia jambo hilo. Acha nikwambie kitu, sababu kubwa ambayo Goodluck anazungumzia, anasema amekuwa akifunga na kuomba sana, na Mungu amemwambia hilo gari asiliendeshe. Na jambo la pili pia asimwazime mtu yoyote, lakini pia akazungumza kuna watu walikuwa wanataka kumuua. Tazungumzia scenario ya kwanza na ya pili yote. Scenario ya kwanza anasema kwamba Mungu alimwambia asilitumie, lakini hakuzungumza kama Mungu alimwambia alichome lile gari. Mungu ni Mungu wa utaratibu, Mungu wetu tunamjua. Lakini mimi nimekuwa nabii almost miaka mingi, nimekuwa natabiri Facebook, naingia live Instagram, naingia live TikTok, nazungumza na watu walio nje ya nchi, naijua sauti ya Mungu. Goodluck, acha tukusaidie sisi watumishi wa Mungu. Namba moja, umekosea watumishi wa Mungu wote, kwa sababu unataka kuonyesha kana kwamba huyu nabii labda akukupa gari, it was like kuna namna anataka kuchukua nyota, au kuna namna ile nyota yeye anaitumia. Na hiyo scenario nasikia wanaongea watu wengi sana. Haiwezekani hicho kitu. Yeye sio mtu wa wale waliofikia kiuchumi na kimafanikio, sio mtu wa kutaka nyota yako. Labda wewe ungetaka nyota yake, ungesikia unataka nyota yake kidogo, tungesema labda ina mashiko, lakini haina mashiko, haina point. Na watu wapatia magari ni zaidi ya mtu mmoja, almost ni wewe ni kama mtu 47. Nimefuatia hiyo story kama mtu 47 kupokea gari. Kwa hiyo jambo alilofanya Goodluck halina nidhamu hata kidogo. Narudia tena, halina nidhamu hata kidogo. Kama Mungu alikukataza usiendeshe gari na unaposema kwamba nabii mkuu hauna shida nayo na tatizo, ungeenda kumrudishia. Hiyo namba moja. Namba mbili, ungeweza kuachana nao lile gari, tumie wewe ukampatia mtu mwingine. Kwa sababu Mungu akakataza usimpatie hata mtu mwingine, asitumie mtu mwingine, basi mrudishie gari lake. Namba mbili, kwa nini uchome alafu ushare kwenye social media? Maana yake kuna kitu unakitaka au kuna kitu unataka, kuna ujumbe unataka uende, kuna message unataka uiachie. Acha nikwambie, unafanya kosa kubwa sana ambalo litakugharimu mno, litakugharimu mno kwa kanuni za kiroho, litakugharimu mno. Nisikize, watumishi wa Mungu, katika watu ambao tulikosana nao kwenye maisha ni wao viongozi wa dini wote, sizungumzii tu wa Christians, kila mahala. Ni watu fulani ambao atakukosea, tafuta tengeneza naye tu au msamehe tu bure, ondoka. Ni watu fulani ambao Mungu amewapa neema, amewaweka pale wawe vile walivyo. Ndio maana unaona kuna vitu vinaweza kumove na kwenda kwa namna yake vile ambavyo wako. Huyu mtu alikupatia zawadi au tuseme amempatia zawadi kwenye namna ambayo ya upendo, hakuwa anamfahamu, sio ndugu yake, amempatia tu zawadi. Leo hii anakuona unaichoma, hata kama hana shida na wewe na nini, hawezi kujisikia vizuri wala hawezi kujisikia vyema. Tafuta muda muombe msamaha, kaa tulia, tafuta muda muombe msamaha. Sababu wote mimi nakiona ulimwengu wa roho ni jambo moja kubwa sana, iko namna hii. Ambacho kipo ni hivi, ambacho kimekuja kukuta ni jambo moja. Kilichokukuta ni kwamba wewe umeingia ulimwengu wa roho, sababu ndio umeanza kuomba, sababu ulimwengu unaona pia you are going to the ministry, unaingia unaenda kuingia kwenye huduma. Na kama unaingia kwenye huduma, hiyo sio namna nzuri, sio namna nzuri ya kwenda kuingia kwenye huduma kwa namna hiyo ya kuanza kupiga mababa. Joe David ni mojawapo ya mababa wa unabii. Mimi wanaheshimu sana mababa, ni mojawapo ya mababa wa unabii. Sisi ndio tunakuja tunaona tunasikia, lakini kuna watu walikuwepo muda wanafanya profession, wanazungumza na watu miaka mingi, Anasema na watu, anasaidia watu, muda mwingine anasaidia watu hata kimwili kabisa hivi. Sizungumzi kwamba namfahamu sana au yeye ni mzuri sana Nabii Mkuu GeorDavie, hapana. Nazungumza kwamba angalau kwa wema mdogo ambao anaufanya, tuachane na mengine ambayo labda unaona hayako sawa kwake yeye na Mungu. Kwa wema ambaye anaufanya, mtu amekupatia kitu kizuri, kakupatia, kwa nini wewe ukachome? Haijakaa sawa kwa sababu zozote zile. Namba mbili, Mungu hayuko namna hiyo kwambia uende ukachome kitu ambaye kwambia mrudishie hichi kitu kikatae, amekupa kitu kikatae, mpatie kitu chake. Lakini kwenye video hakutuambia kwamba Mungu amemruhusu achome gari. Scenario hiyo hajaizungumzia kabisa. Nachokiamini mimi ni kwamba kilichomkuta ni influence za watu, lakini pia kwa sababu naye amesema amekuwa anaomba, kwa sababu alikuwa anapitia wakati fulani, labda anapitia wakati ambao anahitaji kupanda kimziki na kufanya mziki na pia anaingia kwenye huduma. Acha nikwambie Goodluck, wewe ni mdogo wangu kihuduma, you are very young in ministry. Kama ndio unataka kuanza, you are very very young in ministry. Kuisikia sauti ya Mungu kunahitaji neema ya ajabu na ufahamu mkubwa sana. Sio kila sauti utakayosikia ulimwengu wa roho ni sauti ya Mungu. Narudia tena, hata kwa mtu mwingine ambaye unaanza na ambaye unanisikia, inahitaji hekima ya hali ya juu na neema ya hali ya juu. Kuna sisi baadhi, kuna mambo Mungu anatusemesha au anatuzungumzisha ambayo huwezi kuambia watu, huwezi, sio kila kitu utaweza kuambia watu, mengine utasubiri, mengine utakaa kimya, na sio kila vita utapigana utajibu kila kitu ambacho unaambiwa. Ni Mungu anakusemesha. So kusikia sauti ya Mungu, kuna familia spirits zingine zinaweza kukusemesha unapoambiwa au unasema okay, nimesikia kitu fulani au nimeambiwa kitu fulani au nimesikia Mungu ananiambia kitu fulani, make sure, au umeota ndoto fulani. I believe maybe umeota ndoto, unaambiwa usiendeshe gari tena, hauna uhakika ni nani anakuambia hiyo sauti. I'm very sure that's not the voice of God. Mungu akwambie uchome gari, uchukue na kamera, uweke kamera mbele, uchome gari ambayo amekupa mtumishi wa Mungu. Maana yake you are sending a message. So nabii anakwambia kusamehe, lakini in the realm of the spirit, Mungu wa roho, you are bringing curses upon yourself. Unajiletea laana mwenyewe. Tafuta muda, omba msamaha, hata kama gari ilikuwa ni ya kwako, lakini mtu amekupa zawadi. Angalia leo nchi nzima inamzungumzia mtumishi wa Mungu. Inaonekana kama kuna shida ambayo ilikuwa kwa huyu mtumishi wa Mungu. Inaonekana kama kuna mabaya ambayo ilikupa gari ilisababisha kwa mtumishi wa Mungu. Unasababisha maneno yanaamka, na hii inakuwa ni attack kwenye unabii. Let me tell you, this is an attack against the prophetic ministry in Tanzania. Hili ni shambulio kinyume. Kama nabii wote wananisikia, don't sleep. This is an attack concerning the prophetic, kwa sababu shetani anataka apige wakubwa. Mimi leo ukiinuka kushambulia mababa wa kiroho, mimi siwezi kukuelewa. You cannot come and fight the fathers. They may not be my friends. Hawaweza kuwa si rafiki zangu. You go and attack them. Kuna watu wamefanya mambo makubwa sana. Baba zetu akina mwingine wamefanya mambo makubwa sana. Baba zetu akina Gwajima wamefanya mambo makubwa sana. Baba zetu waliotangulia mbele kama akina Mwamposa wamefanya makubwa sana. Kuna makubwa ameyafanya kuleta imani. Unaweza kukusanya watu ukawaambia Yesu anaweza, na Yesu akawagusa, na Yesu akawaponya. Wamefanya vitu vikubwa sana. Unapokuja kuinuka na kuwazungumzia hawa baba wa kiroho, you are fighting the prophetic. Na unapokuwa unashindana na unabii, maana yake kuna walinda milango, and I'm one of the gatekeepers in the spirit of the prophetic, so I must speak. Alichokifanya hakiko sawa. Sisemi kwa sababu nabii mkuu ni nabii mwenzangu, hapana, ila hata wewe mtu wa kawaida ukijiuliza maswali haya hautakaa upate majibu sahihi. Ni kweli kama Mungu alimwambia afanye hivyo, alitakiwa arudishe hili gari au angempigia, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu mkubwa, kama anamheshimu kweli, angempigia simu amwambie, mtumishi wa Mungu, nimesikia hivi na hivi, kuna roho imeniambia hivi na hivi. I believe it's not the spirit of God. Mimi I don't believe if it's God. Siamini kama ni Mungu, ni roho nyingine imemsemesha, sababu ulimwengu roho unavyoingia unachanganya. Ulimwengu roho una upana mkubwa sana. Ulimwengu roho una sauti nyingi. Ulimwengu roho una sauti za mashetani, sauti za mapepo, kuna sauti zinazoonekana kama sauti za Mungu. Lazima unapoisikia sauti uangalie kwa hekima. Hakuna siku sauti ya Mungu itakuja ikwambie mtumishi wa Mungu mbake mtu. Hakuna siku sauti ya Mungu itakuja ikwambie ebu mtapeli mtu. Hakuna siku sauti ya Mungu itakuja ikwambie eti ua mtu, alafu eti useme kwa sababu Mungu aliniambia niue. Mungu alikwambia uchome gari. It's a fake, haijakaa sawa, ninaikemea kwa jina la Yesu. Hilo jambo halijakaa sawa, haitakiwi kupongezwa wala kufikiwa kwa namna yoyote, haijakaa kwenye mantiki wala protocol inayotakiwa. Nashukuru sana hekima za baba yetu mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie amekaa kimya, amesema tu nimesamehe jambo hili. Lakini Goodluck, tafuta nafasi, tubu, umeshafanya kosa, usilitetee kwa namna yoyote. Mungu asemi namna hiyo, na kama unaingia kwenye huduma, be careful, kuna sauti nyingi ulimwengu wa roho, sio sauti ya Mungu iliyokuongoza. Is a prayer prophet, mtu wa Mungu Gwayemba. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Shalom.